Leo kwenye uzinduzi wa video za First of All EP ya 4 tuko na Issa mwenye Azam zake. Issa, salama?
Naam. Kwanza tunamshukuru Allah. Na pili tunashukuru sana Tanzania. Lakini tatu, tunashukuru sana Simba kwa sababu Diamond ameamua ametuheshimisha na EP imekuwa kubwa sana na kila ngoma na video. EP nyimbo 10, ngoma kali sana. Na kila binadamu anapenda ngoma yake. Sasa unapenda ngoma yako, ngoma video. Ngoma video. Bonge la EP bro. Yeah.
Sawa. Utofauti wa EP zilizopita za wasanii wengine wengine na EP ya First of All kwako Issa Azam, hem zungumza kidogo, tofauti ni nini?
Kwanza kwa sisi ambao ni shule za Mteru, sisi ambao ni Mteru shule, EP ya Simba kidogo kama imetuacha kidogo.
Okay.
Wale wenye mabasi ya njano ndio EP yao. Sisi ambao kidogo ni watu wa nyimbo za nyumbani, tuna nyimbo 3 au 4. Kwa hiyo EP ni kubwa ya kwenda mbali sana. Sio bongo. Bongo hapa sana ambao naelewa EP ni ambao umesoma soma kidogo. Lakini sisi ambao shule za Mteru nasikia nyimbo gani ile ya MBOSSO? Nyimbo gani ile ya ZUCHU? Nyimbo gani ile Nawaza? Zingine unasikia bana Loyo, wengine bana hivyo. Kwa hiyo nafurahi sana na bonge la EP. Mungu amjalie sana Diamond Platnumz, ampe heshima kubwa sana, lakini ampe taji la moyo wake na roho yake ya huruma na kusaidia watu, ndio matunda yote haya.
Sawa. Sasa umesikiliza ngoma zote, zipi ngoma pendwa kwako?
Yeah.
Achilia mbali Fresh, ngoma ipi nyingine pendwa?
Nyingi sana.
Okay.
Ni nyingi sana, ni nyingi sana. Nyingi sana. Mimi ngoma ambayo mimi naipenda sana ni Royo. Yeah.
Sawa, video ambayo umetizi leo Diamond Platnumz, watu wamesema Diamond ameiga kwa Alikiba, shavaa nguo za kijeshi na yeye ameiga kwenye saluti pia. Hii unasemaje?
Hakuna hata kimoja alichoiga mle ndani. Nadhani mkipata bahati ya kuona mtaona mle zimepigwa mashine live ujue.
Okay. Okay.
Yani mjegeje ule, ukai ujue. Umeona? Alafu kuna askari fulani wale official kabisa ambao ni watu ambao kabisa, yani kabisa OG kabisa. Na ni kazi ambayo imefanywa kwa pesa nyingi. Hela nyingi. Sasa unaongea video za 4500 hizi kaka bro.
Sauzi ile ile. Bana, Azam tutapiga story nyingine baadaye kwa sababu watu ni wengi, kuna vitu vya red carpet pale.
No sir.
Shukrani kwa muda wako, baadaye tuonane.
One love sana.
Shukrani sana.
One love sana. One love sana. Aristotle.
Niambie. Naona leo umewekea ukuta. Poa sasa. Leo tuko usiku ni wa poa by the way.
Yes.
Wanachua video, zungumzia kuhusiana na poa.
Leo tuko hapa kwenye 4. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kumsupport Diamond Platnumz kwa uwekezaji anaowekeza kwenye mziki. Zaidi ya milioni nimeangalia ni karibia 573 au 673 nikiangalia namba zake ambazo amewekeza katika uandaaji wa EP yake. Sasa ukiangalia mtu anatumia zaidi ya milioni 500 600 kwa ajili ya uandaaji wa EP, na wakati mimi Baba Levo nataka nikitoa EP niuze hata milioni 200. Mimi ndio nataka niuze, lakini yeye anazichukua hizo 600 anaziweka kwenye maandalizi. Huyu ni msanii mkubwa, tumuheshimishe, tumpe heshima yake, tumsupport, tusimdisappoint kwa aina yoyote. That enough, yes.
Sawa, Baba Levo, Diamond hayupo kwenye tuzo, lakini pia Wasafi hapo kwenye tuzo, Baba Levo pia sijakuona. Una nini cha kuzungumzia kuhusiana na Tanzania Music Awards?
Yes. Kuhusiana na Tanzania Music Award, kwa namna ambavyo BASATA wamenifurahisha kwa kumsimamisha Steve Nyerere, au sio bwana? Niwaache kwa leo. Najua ina mapungufu mengi, tumeshayasema mapungufu yaliyopo, kuna baadhi ya category haziko sawa, na wao kuna baadhi ya sehemu wamekiri kwamba kuna makosa yalitendeka aidha kwa msanii au kwa BASATA wenyewe. Kwa hiyo ni tuliwaomba kwamba wasisubirie mwakani kuyarekebisha, wayarekebishe sasa hivi, kwa sababu kwa mfano Alikiba sio msanii wa kukosa kuwa katika tuzo ya msanii bora wa kiume, ukaenda kumweka Whozu, mtu ambaye hajafanya chochote. Whozu alikuwa ni msanii wetu anaimba, tunaimba nyimbo, yeye anakuja anacheza cheza. Leo huyu unakuja kumweka kwenye msanii wa kiume, msanii bora wa kiume, hajafanya chochote Tanzania, brother. That is hiyo haikubaliki. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu, kuna baadhi ya tuzo, kwa mfano tuzo ya producer bora wa Singeli, tumeona Producer mmoja amejirudia mara mbili, au sio bwana? Kwa hiyo amepita bila kupingwa, au kuna mnasemaje jamani? Mtu ni yeye mwenyewe anashindana Kenny, anashindana na Kenny. So that is so all in all.
Baba Levo yeye hayupo kwenye tuzo za serikali.
Mimi ni kiusema kweli nimeshangaa kwamba sijakuwepo kwenye tuzo, lakini kwa sababu wanasema kulikuwa na academy. Academy itakuwa imenichuja, lakini kiuhalisia mimi naamini kwamba mwaka jana nimefanya kazi nyingi na nzuri, nimechapa AMAPIANO, nimechapa Kamserereko, nimechapa mangoma kama Washusha shusha shusha featuring Diamond, Kamserereko featuring MBOSSO, nimechapa mangoma kama AMAPIANO featuring OT, nimechapa mangoma mengi sana. Au sio bwana? Binadamu bwana, nimechapa kila aina ya ngoma. So kama hawakuona, hawakaona mimi sifai, sasa mimi siwezi kulazimisha. Au sio? Lakini pia niliahidi kwamba kama Diamond hatoshiriki kwenye hizo tuzo na mimi wanitoe, labda hiyo kauli nayo wameenda nayo, lakini wako sahihi kwa sababu bosi wangu hayupo, mimi naenda kufanya nini? Au sio bwana? Wangemweka Diamond pale, najua tungeokota tuzo 8 9, kwa sababu ilikuwa haipukiki. Haipukiki kwa sababu waliokuwa washaanza kuanza kukataa numbers. Kama hatutaki kusikia mambo ya namba za YouTube, hatutaki kusikia mambo ya Boomplay, hatutaki kusikia. Sasa ukishaona tuzo zinaanza kukataa namba, ujue tayari hapo kuna tatizo. So all in all I'm good.
La mwisho, kati ya Alikiba na Harmonize nani anakwenda kuchukua tuzo nyingi kwenye vipengele vingi ambavyo wameweka?
Alikiba ameweka vipengele vingapi? Viko viwili kama vizidi hata vitatu. Au sio bwana? Wame minimize. Wame minimize. Kuna tuzo ukiangalia hivi kijicho unagundua kabisa hii kama kuna mtu ametengenezea ka uchochoro hivi aende akachukue. Au sio bwana? Ila mimi naamini kwamba ukiniambia kati ya Harmonize na Marioo ambao ndio wako kwenye tuzo nyingi, Marioo anastahili kuchukua tuzo nyingi zaidi kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao amekalisha matembo. Wale wasanii wakubwa amepambana nao kawatikisa kiuhalisia. Kwa hiyo Marioo ana haki ya kuchukua tuzo nyingi zaidi kuliko mtu mwingine. That enough, yes. Mimi nashukuruni sana na naomba mfikishe ujumbe huu kwa basi, naurudia tena ujumbe huu. Tunashukuru sana kwa kitendo cha kusikiliza maoni yetu na kumsimamisha Steve. Steve anakuja kutugawa, anatugawa kiitikadi, anatugawa kichama, na naomba viongozi wa serikali wote ambao wako karibu na Steve wamuogope Steve kwa sababu anatumia mahusiano yake yeye na wao kwa ajili ya kukandamiza watu wengine. So tunaomba wawe makini naye sana. Ana mambo Steve unajua ana mambo yale, nampiga fulani, mimi hata mama akiniambia napiga tu, simu inaita tu. Ana mfumo huo. Sasa huo mfumo, swala la uchekeshaji kwenye usemaji wa shirikisho ni vitu visio wenyewe tunaweza kuchekesha na hatufai kuwa wasemaji wa shirikisho. Ndio maana tumekaa kimya. Tunataka msomi akae pale atusemee. That enough, that enough, yes. Mimi nashukuruni sana na naomba mfikishe ujumbe huu kwa basi, naurudia tena ujumbe huu. Tunashukuru sana kwa kitendo cha kusikiliza maoni yetu na kumsimamisha Steve. Steve anakuja kutugawa, anatugawa kiitikadi, anatugawa kichama, na naomba viongozi wa serikali wote ambao wako karibu na Steve wamuogope Steve kwa sababu anatumia mahusiano yake yeye na wao kwa ajili ya kukandamiza watu wengine.